Sasa Mbugua, kuna huyu mwanadada anasema anataka mrudiane.
Eh. Nani huyo?
Huyu anaitwa Wambo.
Mwambie aende akiendanga.
Kwa nini?
Sitaki story yake.
Hautaki stori yake?
Eh.
Alikukosea sana eh?
Sana, aende na akiendanga.
Eh, kwa sababu anasema mna mtoto. Sasa huyu mtoto pia aende naye?
Nilimwambia kama mtoto ameshindwa naye aniletee.
Oh, kama ameshindwa na mtoto akuletee.
Eh.
Oh, okay. Wambo
Eh, kama mtoto ameshinda aniletee.
Oh, okay. Wambo,
Yes.
unasikia vile mzee anasema?
Uh-huh.
Eh, hebu muongeleshe kidogo basi.
Hapana, sitaki story yake. Mimi nilioa, niko na bibi, niko na watoto. Story yake ilinimaliza.
Oh, kwa hivyo Mbugua wewe tayari umeoa eh?
Mimi niko watoto hapa wako shule wamezaa kuwa kubwa. Sitaki story yake.
Oh, uko na watoto ngapi sasa hivi?
Watatu.
Oh, watoto watatu eh?
Eh, sasa unaona hiyo miaka imeenda.
Na umesikia vile amesema?
Uh-huh.
Yeye anasema ako kwa ndoa na ako na watoto watatu.
But Gidi, the thing I used to feel bad because alinipata nikiwa 16 years old. Sikujua mapenzi, yeye ndo alinifunza. Alafu saa hizi natesekanga na mtoto. I used to feel vibaya kwanza Lema akiniambia mama anataka na do. Tumia message na mwambie anasema anataka hii. Niletee mtoto, sijui fanya nini. I used to feel very very bad.
Hebu mwambie na maneno ya mwisho tukimaliza tafadhali ili arudi kazi.
Okay. Mama Rebecca. Mama Rebecca.
Ongea.
Mama Rebecca.
Anakusikiza.
Ongea sababu naongea na ng'ombe mjinga.
Haya, mimi ng'ombe kweli?
Mimi ndio ng'ombe. Mimi ndio ng'ombe.
Sasa wewe ndio unajiita ng'ombe?
Nakwambia ongea sababu naongea na ng'ombe.
Ah, basi. Sawa sawa, kama ni ng'ombe ni sawa tu na mbuzi pia ni sawa.
Na Mike.
Yes sir.
Hebu ambia mke wako maneno matamu tukimaliza patanisho tafadhali.
Pamela.
Yes.
Abuju buju. Babe, I love you so much.
Thank you.
I love you so much, my dear.
Wow. Wow, lovely.
Thank you.
Haya, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia mke wako tukimalizia patanisho.
Yes. Hello my dear.
Yeah.
Mimi nakwambia bado nakupenda. Bado nakuhitaji katika maisha yangu, hata popote ukaapo. Fikiria bado nakupenda na uko na mume, uko na pia mimi nitakutegemea hata popote ulipo.
We bwana Ken, tunangojea maneno matamu tafadhali.
Nakupenda.
Tunangojea maneno matamu.
Sweetie.
Wewe unaongea kama mhubiri. Tunangojea maneno matamu jamani. Hii si mahubiri jamani. Maneno matamu, maneno matamu. Eh? Bwana Ken, ambia Sylvia maneno matamu tafadhali.
Sweetie, bado nakupenda.
Yeah.
Karibu nyumbani sana, tuendelee na maisha. Mke wangu.
Unampenda kama nini? Kama nini?
Nampenda kama marakwe.
Kama maragwe.
Hey.
Haya, Sylvia.
Yes.
Hebu ambie bwana Ken maneno matamu tukimalizia patanisho. Maneno matamu tafadhali. Twende kazi.
My dear.
Yes my dear.
My dear.
Yes my dear.
Mimi nataka kuambia hivi.
Yes.
Mi bado nakupenda na by the way, hata licha ya hayo yote lakini mi bado nakupenda, ndarudi tu bado tuendelea na life. Hata kama ni nini tutapitia hiyo yote lakini tutasimama.
Ha, asante sana, nimeshukuru my dear. Karibu.
Haya, sawa, bado nakupenda.
Welcome, welcome.
Asante sana.
Yes.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia bwana Caleb ni gani?
Nataka nimwambie
Amuongeleshe tumwambie Caleb ni hivi na hivi na.
Caleb.
Yes.
Caleb, nimekusamehe kwa ajili tangu niingie Eldoret hujawahi onja kitu yako.
Yes. Eh.
Sasa mimi nimekusamea kuanzia leo utaonja na ukuje na nyama na kitunguu tukule tukionjana.
Wow! Amen!
Hey.
Amen!
Hey.
Yes.
Hey.
Akuje.
Na nyama, aninunulie chips, nitapika nyama tukiongeza mapenzi. Leo utakula vitu yako kawaida.
Bwana Caleb, umesikia?
Umesikia mzee wangu?
Nimekusikia.
Vile tulifanya tu wakati ya ndoa, leo itakuwa moto moto. Ukuje tu kama ukijipanga.
Sawa sawa.
John, unanipata kweli?
Nakupata, natafuta network, wewe ongea tu.
Naomba utulie mahali ili tuweze kuzungumza. Maneno ya mwisho tukimalizia patanisho, tafadhali mwambie mzee.
Mimi tunataka kuambia yeye, mimi namtambua tu kama mume wangu, baba ya watoto wangu. So yeye tu akae tu akijua kuna watoto na mke mwingine. Huyo mke wake mimi sina shida na yeye. Ni hiyo tu. Na alipia watoto karo. Juu mtoto mdogo ako nyumbani.
Lakini ajue wewe bado ni mke wake by force.
Mimi najua tu mimi sasa mimi ni mke mkubwa.
Wewe ndio first.
Yeye tu akae akijua ako na wake wawili na watoto wa sita. Kama ako anajua hiyo.
Ajue hivyo.
Ajue hivyo ako na wake wawili na watoto sita.
Na wewe ndio mkubwa na hao watoto sita.
Mimi ndio mkubwa. Sasa mwenye wako nyumba ni bibi mdogo.
Okay. Haya Bungei. Amesema upende usipende. Upende usipende ujue uko na bibi wawili na yeye ndio mkubwa.
Hii Gidi. Hiyo ni ndoto.
Wacha tu akote na hiyo ndoto yake itaisha tu siku moja, hata atakuja tu kujua.
Hiyo ni ndoto, labda ni ndoto.
Mbona anadanganya? Siasema unaona ni mkora hata anadanganya jina yake.
Anaitwa Evans nani? Hebu nipatie majina yake yote mpaka ya babu yake, niambie.
Anaitwa Emmanuel Munyasha Munyivya.
Emmanuel
Munyasha Munyivya anaitwa hivyo. Mbona anadanganya jina yake kama ni mtu mkamilifu sana?
We Emmanuel. Unaona umeitika, kumbe hiyo ndio jina yako. Sasa wacha
nimesahau Gidi baby.
Umesahau.
Hadi mkimuuliza jina yangu anaweza kuwa anasahau sababu anipendi.
Ai, sikupendi aje na
wewe. Wololo, wololo. Hii sasa ni mambo gani tena jamani? Yaani umesahau jina lako.
Hata yeye mwenyewe amesahau hadi jina yangu, hadi amesahau jina yake sababu ni mwenda wazimu huyo.
Okay, ukisema mwenda wazimu unamaanisha
wewe ni baba yake ama wewe ni babangu juu amekuletea hiyo solution usolu?
Mimi sio baba yake, lakini mimi ni baba ya watu wengi hii Kenya bwana. Mimi ndio nasaidia watu ambao wamekosana.
Fanya hivi. Wewe kwako kumekamilika kabisa.
Benjamin. Benjamin, kwa nini sasa tunapigana jamani? Huyu mwanadada anataka tu kama unaweza jitambulisha kwao ili muweze kulea. Hata umebaki na mtoto mdogo ambaye anahitaji mapenzi ya mama.
Sasa ukitaka kujua hiyo kitu na kuna vitu vingine unaingilia yenye hujui. Wewe mama, mimi mwenyewe ndio aliniuliza nikamwambia ukitaka peleka huko. Sasa wewe kama wewe kwako uko sawa, kamilisha kwako, achana na kwangu bwana. Kama ameona hivyo, si umchukue, acha kunisumbua.
Benjamin, wewe ni mkali ndugu yangu bana. Wewe unatoka wapi?
Acha kunipima bangi bwana. Huyo ni bibi yangu na achana na yeye. Kwani wewe ni babangu ama mamangu? Kama unamtaka mchukue, lakini bibi yangu acha kunisumbua. Hiyo bibi yangu na bibi yako peleka huko.
Benjamin, usiwe mkali hivyo. Ni mke wako ametutumia SMS na huwa
amekutumia aje? Mbona hajanitumia? Ungemwambia anitumie kwanza, anakutumia aje? Ni kama mnashirikiana naye.
Si yuko hapa kwa line jamani, yuko hapa, ongea na yeye, yuko hapa. Ametutumia SMS na hatuko naye karibu. Hii ni simu.
Amekutumia aje? Ungemwambia anitumie kwanza. Na huyo kwani bibi yangu na tunaongeanga naye kila siku.
Mimi hata sijui anakaa namna gani. Yuko kwa simu, siko na yeye, yuko kwa simu mali yuko. Wacha nimuulize Winfred, uko pande gani?
Mimi niko hapa Nairobi.
Uko Nairobi?
Eh.
Nairobi pande gani?
Nairobi pande ya Kajiado.
Kajiado.
Eh.
Sasa unasikia Benjamin, mkako yuko Kajiado, mimi niko Westlands. Westlands hapa Lions Place. Sasa unasema niko na yeye, niko na yeye namna gani?
Westlands nimefanya Nimefanya huko miaka, ndugu zangu, naona niambie wachana na huyo mwanamke ni wangu bwana.
Ama niko na yeye na osmosis.
Ayo, wewe shughulika na maisha yako.
Yuko Kajiado, mimi niko Westlands hapa Nairobi jamani, ndugu yangu. Siko na yeye.
Wachana na Westlands na wachana na Kajiado. Hiyo ni yote ni Nairobi. So wachana na hiyo shughuli. Wewe shughulika na maisha yako bwana. Achana na mimi bwana. Ai.
Hey.
Bona unajua kitu ilifanya tukosane na huyo aende. Tulimuulize tulikosana ama alienda kuona wazazi na akabaki huko. Mbona ananileta kwa jambo?
Okay, Winfred. Winfred.
Yes.
Unanisikia?
Nakusikia.
Sasa hii kesi yako mimi sijui nisaidie namna gani kwa sababu mzee amekasirika. Hata Eh.
Unaona nini? We.